Zari The Bosslady alisema kwamba moja ya mipango ya mwaka 2019 ni kukubali kuanza upya, na pengine kuwa na mpenzi mpya ni jambo mojawapo ambalo anatarajia kulifanya mwaka huu. Na usitegemee kwamba atamuonesha mapema mpenzi wake, kwa sababu hiki ambacho amekiandika ni ishara kwamba tayari ana mpenzi lakini hawezi kumuonesha ili manyakunyaku waweze kumuona. Na hii ilianza baada ya mtu mmoja huko Instagram aitwaye MC Comedian kumuuliza Zari The Bosslady, hivi Zari, huna mpango wa kutafuta mme mwingine wa kuzeeka naye? Halafu Zari akamjibu akisema, mme wangu sio wa social media, ni mme wangu sio wetu. Halafu aka screenshot hiyo conversation akaiweka Insta stories, akaandika maneno mekundu haya akisema, can't post him for nyakunyaku to shakushaku him, real MVPs are so low key. Unaona kwamba hawezi akampost sasa hivi ili manyakunyaku wamuone, na unajua manyakunyaku wakimuona wanamshakushaku, bila shaka anamaanisha watataka kunyakua pia. Na akasema kwamba real MVPs ni watu ambao wanafanya mambo chini kwa chini. So una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo Zari The Bosslady amelisema? Unaamini kweli kwamba Zari The Bosslady amekwisha pata mwanaume mwingine baada ya kuachana na Diamond Platnumz? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.